Halo watoto, Sunday School muko? Mimi ni Teacher Lilian ambaye niko leo Sunday School na nyinyi. Sawa watoto? Haya, njoo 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 watoto, tumsifu Yesu. Watoto aliyetupenda, watoto tumsifu Yesu. Watoto akatuumba, watoto njoo njoo njoo, Kibeti tumsifu Yesu. Kibeti njoo njoo njoo, Brian tumsifu Yesu. Kwa kweli aliyetupenda, Kibeti tumsifu Yesu. Wemberi aliyekuumba, Wejeni tumsifu Yesu. Kwa kweli njoo njoo njoo, we Sunday School tumsifu Mungu. Kwa kweli aliyetupenda, Sunday School tumsifu Yesu. Kwa kweli akatuumba, kwa kweli tumsifu Yesu. Sunday School. Tumekuja asubuhi ya leo kusifu Yesu. Kabla hatujaendelea, wacha tuombe Sunday School. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa wakati huu kwa kuweza kuleta watoto hata wakafika kanisani ili tupate kusikiza neno lako na tuweze kujifunza pamoja. Saidia watoto Baba Mwenyezi Mungu ili wawe watulivu na wapate kusikiza neno kutoka kwako. Tutakapomaliza Sunday School, Baba Mwenyezi Mungu, taliinua jina lako na kusema ni asante kwa yale ambayo yote utakuwa umetufundisha, na nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, amen. Asubuhi ya leo Sunday School tunaenda kujifunza kuhusu wana wa Israeli. Mungu alipenda wana wa Israeli sana na akawachunga na aliwapenda na akawaita wanangu. Lakini unajua hata ukipendwa kabisa, nani apendwa hapa? Si tunapendwa nyumbani? We, unapendwa na mama? Si mama anakupenda na badadi? Hawa ni wazuri. Mungu pia alipenda Waisraeli. Lakini hata mtu akipendwa, saa zingine wanakosea. Waisraeli wakamkosea Mungu. Na wakati Waisraeli walimkosea Mungu, Mungu akakasirika. Mungu ni kama baba wetu tu. Akasema, hiyo hawa watoto wangu nitawatoa nyumbani kule Israeli na nitawapeleka nchi ya mbali kabisa. Na nchi ya mbali mnajua ilikuwa ni gani watoto? Ilikuwa ni nchi nyingine ilikuwa inaitwa Misri. Na walikuwa na mfalme yao mbaya mbaya sana. Na huyo mfalme wao alikuwa akiitwa Farao. Hakuwa mfalme mzuri. Alikuwa ni mfalme mkali na hakuwa mtu mzuri. Mungu akawatoa wakaelekea kule. Walipofika kule, naye huyo mfalme akasema, basi nimepata nini? Watu wa kazi, watumwa. Nitawafanyia kenye nataka. Watoto, unajua mtumwa ni nani? Ukikuwa mtumwa hauna haki. Na ukikuwa mtumwa unakuwa anda mtu, unakuwa mfanyikazi ya mtu, na hata huyo mtu anakupatia kazi na akupatia mshahara na hata chakula hakuna. Anafanya tu kenye, hata anakutukana, hata akupatie penye unalala pale pazuri, anakutesa, lakini lazima umfanyie kazi kwa sababu hakuna penye utaenda. Mnasikia watoto? Hakuna penye unaenda. Hata ukigonjeka si lazima akupeleke hospitali, anaweza kukuacha tu pale, na hata ukigonjeka anaweza kukupea kazi kama uko mgonjwa, hata kukupa hana haja, anaweza kukuacha pale. Huyo ni mtu ambaye ni mtumwa, hana haki yake. Hawa Waisraeli wakaelekea kule Misri. Walipoelekea kule Misri wakitoka Israeli, wakafanyisha kazi. Wakafanya kazi kwanza, walikuwa na kazi nyingine ya kutengeneza matofali. Na unajua kazi ya kutengeneza matofali, unainama, unatupa matofali huko, unainama. Na walikuwa wakisimama wakaweka askari wanawachapa migongo, na hata walikuwa wanachapa mpaka damu inatoka. Unajua damu kutoka si mbaya sana watoto. Wakawa tu hivyo wakagonjeka. Alafu wakawapatia wajenge store kubwa kubwa kabisa. Na hiyo store watoto ilikuwa store kubwa yenye wangeweka chakula ya nchi ya Misri yote. Store ambayo imagine inaweza chakula ya nchi yote. Si ni kazi sana. Na si ni store kubwa sana. Store moja ilikuwa inaitwa Rimon, ingine inaitwa Rameses. Farao akasema, hawa sasa nimewaweza. Wakahangaika, wakakonda, wakakaa vibaya mpaka Mungu tena, kwa sababu alikuwa baba yao, akawahurumia na akasema, hata kama nikikasirika, hata wewe ukikosea mama ama ukosea baba, anakuwa na huruma na anaweza kukupa chakula hata kama alikuwa amekunyima, na hata kama alikuwa amekufukuza lazima aseme wewe kuja tu kwa sababu umeteseka. Mungu pia ni kama baba yetu kule nyumbani, akawahurumia akasema, hawa wana Waisraeli wameteseka sana, nitaenda kule Misri na nitawarudisha. Walikuwa na viongozi hao ambao ilikuwa ni Aaron na Musa. Hao ndio walikuwa viongozi wenye walikuwa wameenda na wana wa Israeli. Walikuwa kule Misri wote wakiteseka. Akaenda akatafuta Moses na Aaron. Akaambia Moses na Aaron, hiyo ni kitabu ya Exodus 12 mstari wa kwanza mpaka 13. Akaambia hawa, enda kule nyumbani, kwa sababu Wamisri walikuwa wamekaa kwao, walikuwa wanakuwa penye walipewa pale kukaa. Na waambie Wamisri kwamba wasiendelee kutesa, hao ni Waisraeli wako wa Misri. Akaambia Waisraeli wasiendelee kuteseka pale. Kila mtu atafuta mtoto ya kondoo ni kadogo tu hivi, ama ya mbuzi kadogo tu hivi. Na hiyo mtoto ya mbuzi isikuwe ni mtoto Ako na zaidi ya mwaka mmoja, na ikuwe ni kamtoto kondoo smart ambaye si mgonjwa, ako na afya, na waitafute na wapeleke nyumbani, si ndio watoto? Na Mungu akasema kwamba wachunge mwanakondoo. Mungu alikuwa anawapea siku moja yenye wangechinja hiyo mwanakondoo, na kuchinja wangechinja na kukula nyama yote. Akaambia kila mtu atafute yake, lakini kama kwenu labda uko na baba peke yake na mtoto mmoja, mtamaliza mtoto wa kondoo kweli? Na ukweli hamwezi maliza. Mungu pia anaruhusu watu kushare na mkae na majirani kule pamoja. Akasema tafute jirani mwenye hapo at least na watoto kama wawili watatu, enye mnaweza kula ya mtoto ya kondoo siku moja na mmaliza wote. Akaruhusu watafute mtoto mmoja, watafute kondoo moja boma wawili, kama watakosa ama kama ni wachache. Wakatafuta mtoto ya kondoo wakapata moja, wakalete na wakakaa naye. Mungu akasema basi nitawapatia siku moja. Wakaongojea siku ambayo Mungu alikuwa wametengea hawa wapate ili wakuje na wachinje. Siku moja tu Moses na Aaron akaambia hao, sasa mwende na muingie chumbani mwenu, mnamnyamaza ndani ya nyumba. Leo ni siku ambayo mtachinja hiyo mwanakondoo, na ilikuwa ni lazima waanze kuchinja jioni, na akaambia wachinje mwanakondoo, watoe damu na waweke kwa kitu, na hiyo damu ilikuwa ameweka kwa kitu kando. Akaambia hawa watachukua hapo kwetu hapo nyumbani hapo nje kwa mlango, siku na post ambayo kwa faranda hapa kando na hapa kando mbili. Akaambia wapake damu kwa hii post ya kwanza na hii ya pili, na wapake pia kwa milango hapo juu. Waisraeli wakafanya vile, na akaambia nyama yao watachoma, na wakichoma ya nyama yao watakula ya nyama ambayo wamechoma, na pia wasikule nyama peke yake. Waliambia watengeneze mkate. Nani hapendi mkate? Aliambia watengeneze mkate na ukule mkate na nyama choma. Alafu akaambia watengeneze na mboga, lakini mboga ilikuwa ni chungu kidogo kidogo, ilikuwa ni bitter herbs, kwa sababu alijua wote kuna wenye wanapenda nyama choma, lakini waliambia kule chakula yote na wamaliza kabisa usiku yote, wasibakishe, wakule wamalize. Waisraeli wakafanya vile, wakakula, na kabla wasichemshe, ilikuwa lazima wachome na wakule, lakini si wachemshe. Wakafanya hivyo, wakatengeneza, na Mungu akaambia watakapokuwa wanakula wafae nguo zao vizuri, wafae chake zao vizuri, na wafunge mshipi yao vizuri, na waweke bagi yao kwa mgongo, wafae viatu ile ya safari, ile tayari. Unajua kama tukienda safari huwa nafanga viatu gani? Tunatafuta ile viatu ya safari kabisa smart. Wafunge wafae viatu yao tayari tu. Akimaliza akaambia wakule chakula haraka haraka, wako wanakula polepole, kwa sababu Mungu alikuwa anataka watoe katika hiyo nchi. Farao alikuwa amekataa kwamba wawezi toka katika hiyo nchi. Akaambia kwa sababu mnataka mtoke kwa nchi, mtakula na kutoka na mkula haraka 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 na watoka haraka kabisa, vile Mungu atakuwa amewaeleza. Wakakula hiyo chakula, wakamaliza, wakafanya vile Mungu aliwaruhusu na vile Mungu aliwaambia, wakakula chakula haraka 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 haraka. Na walipokuwa wanakula chakula haraka haraka, Mungu akasema nitakuja usiku na nitapita, nitakuja nikiangalia kila nyumba. Atapita akiangalia, akiangalia mlango yenye na damu, atajua ni watoto wangu wa Israeli wako ndani. Mungu alikuwa amepanga kuwamaliza firstborns ya nchi ya Misri, iwe ni firstborns ya wanyama, iwe na firstborns ya watu wote, alikuwa anaenda kuwamaliza wote. Alikuwa anamaliza firstborn ya kondoo, ng'ombe, ya watu wote, lakini alikuwa akiona tu damu hivi hangeweza kuruhusu chochote ikufe pale, anawaachilia, anaruka penye damu iko. Ile nyumba yenye hakuna damu anajua ni ya Misri, anaruhusu nguvu ya kifo ingie kwa hiyo nyumba, na firstborns wote wanakufa watoto, kila mtu anakufa. Nyinyi mnapenda mtu mwenye amekufa kweli? Si ni mbaya kukufa? Imagine wangeamka asubuhi wapate firstborns yao, ng'ombe na watu wote wamekufa. Si ni mbaya sana? Lakini kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa amekasirika na mfalme ya hiyo nchi na ya nchi ya Misri, wakafanya hivyo. Kesho asubuhi wakatoka, walipotoka asubuhi wakaenda asubuhi, mfalme Farao akaamka akaona hawa watu wamekufa, wakawa wanalia wanalia, na Mungu akatoa watoto wa Israeli wakajiendea. Walipojiendea wakarudi nchi yao. Leo sisi tunajua katika dunia mzima kuna kitu imefanyika katika dunia mzima. Kwa nini mko nyumbani? Mnaenda shule kweli? Ah, muende kanisani? Amwendi. Si niko tuko tunajifunza nyumbani. Ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini kitu ya maana ni kutii. Tii, usitoke nyumbani. Na tumeambia kwamba tunayo mikono zetu. Uoshe kabisa mikono yako ikuwe safi. Na usisalamie mtu mmoja kusalamia hapo ovyo ovyo. Na msikae watoto wengi ati mnasanyana mnasanyana, mnapenda kucheza ile mchezo mwingine nyumbani. Inaitwa nini? Sasa cholongo. Mnapocheza ile mchezo kule nyumbani, mchunge msicheze na watoto wa jirani wengi. Labda hapo kati yenu kuna mtu mwenye ako na corona na utapata hiyo ugonjwa, na hiyo ugonjwa utakufa.
Sasa Tito tumeambia kwamba tukae nyumbani, tuoshe mkono, usiasae mtu na usifanye tio kama umefunga mkono yako. Fanya tio hivi ile germs iende huko, na usiambie mtu amsa, kwa sababu ugonjwa itakupata. Na ukikosa kufanya haya yote hautapata hiyo ugonjwa. Titu na uache kusumbuka sumbuka. Nimekuwa nikipata wengine kula kula wengi wamesanyana, hata wanainda swara. Inda swara na Mungu wengi. Mtakutana na ugonjwa huko mkiinda swara. Wacha kusanyana watoto wengi, kwa sababu Mungu pia anapenda kutii. Tii wazazi na tukae nyumbani, tutii pia masharti ya hiyo ugonjwa na hatutapata watoto. Tutarudi shule salama salimini, hata kanisa tutakuja. Nina memory verse ya leo Sunday school, tutajifunza memory verse ya leo ambaye itapata kitabu ya Yeremia 29 mstari wa 11, na ninasema kwa Kiingereza inasema hivi kwamba I God have got good plans for you. Plans to bring you prosperity and not disaster. Plans to bring about the future that you hope for. Yaani mpango safi. Na Mungu ana mpango ya kila mtu. Hata kama hatuendi shule, hata kama hatukuji kanisa, Mungu ana mpango ya kila mtu safi. Siku moja tutarudi shule, tutaenda kanisani, na Mungu ana mpango ya kuwa mtu. Tukitia masharti yote, tutakaa salama salimini, kwa sababu Mungu anatupenda. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him we belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Watoto, Mungu anawapenda. Asante tena, mpaka tukutane next week. Nimesema mimi ni teacher nani? Lilian. Kwaherini.